Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Baada ya kumshukuru Allah, lakini pia tumtakie rehma na amani kiongozi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kichwa cha habari cha somo yetu linasema mipango yako ifanye siku hii utafanikiwa bila shaka kabisa, biidhnillahi jalla jalalu. Ndugu yangu, masiku ni ya Allah, masiku yote ni ya Mwenyezi Mungu. Siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, hayo masiku ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama masiku ni ya Mwenyezi Mungu yote, masiku haya kila siku ina maana yake, kila siku ina maajabu yake, na si kila siku ina siri yake. Hii siku ya Jumamosi ni siku katika masiku, lakini siku hii ina maana yake. Unaweza ukamkuta mtu mwingine ni msomi, amesoma, ukimwambia hebu nipe habari za siku ya Jumamosi, anashindwa kujua kwamba Jumamosi ni ya nini, au habari za siku ya Jumamosi ni habari gani. Siku ya Jumapili hivyo hivyo. Ala kuli hali, kila siku ina siri zake. Haya wanaita Saatul Kubra, zimeundwa kutokana na masiku haya, kwa sababu kuna msimamizi wa kila siku, kuna malaika wa kila siku. Sasa kuna mambo ambayo ya kheri na kuna mambo ambayo sio ya kheri. Sasa sisi ni watu wa kheri, tuzungumze mambo ya kheri. Mambo ya shari tuachie watu wa shari. Kuna mambo ambayo tunahitaji sisi yaweze kufunguka, mambo ya kheri mazuri. Kuna masiku, pitia masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ipo siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi, Jumatatu, hiyo masiku maana yake. Je, ni masiku gani, siku gani hii ambayo naweza nikafanya jambo langu likawa jambo la kheri, nikafanikiwa katika mambo yangu, mambo yangu yakafunguka? Ni siku gani hiyo? Naam, twende sambamba. Kuna kila mmoja ana siku maalum, kila mmoja ana siku yake maalum. Unaona? Siku yake ninakusudia. Mfano, nikupe mfano, usije ukasema kwamba una siku maalum, yani una siku yako kivipi? Kuna watu wanadudusa au wanadodosa. Kwa nini anauliza maswali ambayo unakuta kwamba majibu yake yanapaswa kujibiwa kwa vile alivyouliza. Kuna siku au masiku, siku ambayo mtu amezaliwa. Sasa bwana, mimi nimezaliwa siku fulani. Baba, siku yangu mimi ni siku fulani. Kumbe siku yako ni siku fulani, maana yake nimezaliwa siku fulani. Hivyo sasa kila mmoja kutokana na alivyo ana siku yake. Na tunakubaliana, utake usitake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana siku yake. Siku yake ilikuwa Mtume ni siku ya Jumatatu, mnajua. Ndio maana sasa ana sumu yaum ithnaini li'annahu au li'annahu yawm alladhi ulitu fihi. Mimi siku ya Jumatatu ni siku ambayo ninafunga, ni siku ambayo nimefunga, nimezaliwa ndani yake, au ni siku ambayo nimezaliwa. Unaona? Kwa hiyo siku, wewe una siku yako. Unaona? Sasa je, unaitambua siku yako? Ukishaitambua siku yako, basi siri yako itakuwa ndani ya hiyo siku yako. Mtume alikuwa akifunga katika siku yake, na sisi itakuwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kiigizo chetu. Alikuwa akifunga katika siku hiyo. Kwa hiyo tunafunga kuadhimisha siku aliyozaliwa Mtume. Wewe una siku yako. Sasa wewe siku yako, hiyo siku yako unaifahamu? Je, hiyo siku yako unatakiwa ufanyeje? Siku hiyo ya kwako wewe unatakiwa ufanye nini? Unalijua hilo? Unalitambua hilo? Au upo upo tu usifahamu? Sayansi katika Uislamu, sayansi katika Qur'an. Na kila kitu kimewekwa ndani ya kitabu. Ila sasa utajuaje? Kuna mtu anakuambia sasa katika Qur'an mbona sijaona?
Katika Qur'ani mbona mimi sijaona sehemu ambayo kwamba kila anayezaliwa basi siku yake fulani afanye jambo fulani kwa sababu ni siku yake? Ndugu yangu, ukijiuliza swali hilo, wewe utakuwa ni miongoni mwa wale wapumbavu, utakuwa ni miongoni mwa wapumbavu, kwa sababu mpumbavu ni mtu ambaye anaelezewa jambo la kielimu, lakini kisha baada ya kishaelezewa jambo la kielimu, basi anakuwa yeye anajaji. Sawa. Je, nikuulize swali, Qur'ani ilikuwa inatambua kuzaliwa kwako wewe? Qur'ani ilikuwa inajua kwamba wewe unazaliwa? Unaona? Naam, Qur'ani inatambua kwamba wewe unazaliwa, lakini sio kama hivyo unavyofikiria wewe, sio kama hivyo ambavyo unavyodhani wewe. Naam. Sasa basi, siku yako ya kuzaliwa au siku yako wewe ni ipi na ufanye nini katika hiyo siku yako? Ala kuli hali, kitu ambacho kinachotakiwa wewe kukifahamu, kitu ambacho kinachotakiwa wewe ni kufahamu, ujue siku yako. Ujue siku yako. Ukishaitambua siku yako, basi fuatilia yaliyopo ndani ya hiyo siku yako. Kila kitu sasa hivi kipo. Tulielezea kuhusiana na kusoma. Katika hili swala la kusoma hili, kama wewe hujui kusoma, ndio maana mtoto anapelekwa shule aende akasome. Tafuta wanaojua kusoma au uende ukasome. Tafute shekhe ambaye anajua kusoma, nenda kasome. Shekhe, hebu nielezee vizuri kuhusu hili, sielewi. Ndio maana fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sasa yafanye mambo yako katika siku hii, utafanikiwa. Lakini kwa mujamala, siku ya Ijumaa, ndugu zangu, ni siku ambayo unaweza kutengeneza majambo yako. Siku ya Alhamisi ni siku ambayo unaweza kutengeneza majambo yako. Siku ya Jumapili ni siku unaweza kutengeneza majambo yako. Hayo ni masiku kwa ufupi ninakupa, ambayo unataka wewe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhana kuliombea jambo fulani la heri, basi hebu tawasali kwa Allah katika haya masiku. Hapo na kugusia kuhusiana na masala kidogo ya kifalakia, falaki. Tengeneza majambo yako. Kama ni mfanyabiashara, hebu rakizi katika siku ya Alhamis. Kama wewe unahitaji jambo la tazwij, ima turid an tatawawaja, ima unataka wewe kutafuta mtu ambaye ni mwenza, kumuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, hebu rakizi katika siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Basi hebu kaa kikao, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie. Lakini kikubwa, angalia siku yako ni ipi. Hiyo itakuwa ndio siku yako adhimu kabisa, na muombe Mwenyezi Mungu akufungulie majambo kwa kurakis na kujinyenyekea kwake, kusimama visimamo vya usiku, akuonyeshe kwamba wewe uko moja mbili tatu, wewe uko hivi na hivi na hivi na kadha. Kisha baada ya hapo fanya majambo, uone mambo yatakavyoenda sawa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie ni walladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, sayansi katika Qur'ani.